Naam, kumekucha kumekucha, na leo ni siku ambayo Bwana Vladimir Zelensky ameingia katika 18 za Urusi. Mpaka hivi sasa vikosi vya Ukraini vimepata kushindwa vibaya mno huko nchini Ukraini baada ya mashambulizi yaliyofanywa siku ya jana na vikosi vya Urusi. Kabla sijakuonyesha taarifa hiyo, hebu tazama hii.
За большим столом сидели, собирали помощь зелья. Байден, Сунак, Шольц, Макрон. Кто из вас зажал патрон? Так, Люсенька, Люсенька.
Naam, na hichi ndicho kiburi cha Bwana Vladimir Zelensky, rais wa taifa la Ukraine ambaye amelishinikiza taifa lake kuingia vitani, na hapa anaongea siri za ndani akiwa amelewa kwelikweli. Basi klipu hii inaendelea kutembea katika mitandao ya kijamii na hii inaonyesha udhaifu wa rais huyu, ni kwamba yeye anafurahia misaada wala hajali kuhusiana na wananchi wake ambao wanaendelea kupigwa huko na vikosi vya Urusi, na huku akiendelea kupoteza mamia na maelfu ya raia ambao wanaendelea kukimbilia nchi jirani, na yeye anaendelea kufurahia vita ambavyo vinaendelea katika taifa lake na silaha mbalimbali ambazo zinaendelea kufanyiwa majaribio ndani ya taifa lake. Na huyu ndiye rais wa kwanza ambaye Russia wanamuita ni mpumbavu. Huyu ni Bwana Vladimir Zelensky ambaye baada ya kulewa ameamua kuonyesha ni kwa namna gani anajidai anaweza kushindana na Urusi. Ni kukaribishe kwenye chaneli yetu, wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa. Na huyu Bwana Vladimir Zelensky kama ambavyo unapata kumuona katika video hii, anaonyesha wazi kwamba Urusi haimsumbui kutokana na kwamba mataifa hayo unayoyaona hapo, simu ziko ofisini kwa Zelensky, anapigiwa tu kwamba fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, na hapa anajidai ya kwamba simu hizo zikipigwa tu mapesa yanaingia, lakini pia silaha mbalimbali za kivita zinatumwa, na kwa uhalisia Zelensky hawezi kushindwa kwa anavyojiamini kutokana na namna ambavyo hizo nchi zimejitoa kwa ajili yake, na hao anawaona ni ndugu zake, kwa maana wameonyesha upendo wa dhati kuendelea kuipatia Ukraine silaha ili iendelee kupambana na Urusi. Bwana Vladimir Zelensky, rais wa taifa la Ukraine huyu basi ameendelea kulewa kwelikweli, na huku akiendelea kujinadi ya kwamba anazo nchi ambazo zinamchukulia yeye ni ndugu na hivyo zinaendelea kumsapoti katika operesheni ambayo inaendelea pale nchini Ukraine ya kuwafukuza Warusi wote. Lakini pia tukikumbuka kwamba Bwana Vladimir Putin pia amedai ya kwamba kinachofanyika nchini Ukraine basi ni operesheni dhidi ya mabeberu ama manyang'au ambao wanaendesha serikali ya Kiev kwa kushirikiana na Rais Bwana Vladimir Zelensky ambaye ameamua kuingiza taifa la Ukraine katika vita kutokana na kujiunga NATO, lakini pia kukubali masharti ambayo NATO wanahitaji, kwa maana kwamba nchi ambazo zinajiunga na NATO lazima zisaini mikataba fulani, mikataba ambayo Russia iligoma kuisaini, lakini Ukraine ikaonekana ipo tayari kuisaini, na mbaya zaidi Ukraine ilikuwa inataka kuivamia Urusi na kukomboa eneo la Crimea, kitu ambacho kikapelekea Urusi kuamua kuyanyakua maeneo yote ambayo walikabidhi Ukraine katika vita vya Usovieti, maeneo ambayo Yamepata kunyakuliwa, basi ni maeneo ambayo yameendeleza mvutano na mapigano makali katika uwanja wa kivita tangu kuanza kwa operation ya Urusi mnamo mwaka 2022 mwezi wa pili mpaka leo. Mashambulizi ambayo yanaendelea kutokea katika taifa la Ukraine ni moja kati ya hatua ya kutaka kunyakua maeneo. Vikosi vya Urusi vinanyakua maeneo, lakini vikosi vya Ukraine vinaendelea kutaka kuyatwaa maeneo ambayo yamenyakuliwa na serikali ya Moscow chini ya Rais Bwana Vladimir Putin, rais wa Urusi. Basi hii imepelekea nchi za magharibi kuendelea kuifadhili Ukraine ili iweze kunyakua maeneo hayo, na msaada wa kijeshi ambao Ukraine imeendelea kupatiwa tangu mwaka 2022 mwezi wa pili mpaka leo, basi hakuna silaha ambazo zimepata kuiwezesha Ukraine kunyakua maeneo, isipokuwa kama tulivyopata kushuhudia pale Kherson, basi ni kwamba vikosi vya Urusi vilijiondoa vyenyewe na vikosi vya Ukraine vikatangaza ushindi, lakini kwa uhalisia hakuna eneo hata moja ambalo vikosi vya Ukraine vimepata kukomboa eneo ambalo limepata kunyakuliwa na vikosi vya Urusi. Mpaka hivi sasa vikosi vya Ukraine vimeendelea kujipanga zaidi na huku vikiendelea kushirikiana na mamluki wa NATO. NATO wameendelea kupeleka wanajeshi wao pale nchini Ukraine na lengo ni kuisaidia Ukraine katika kukomboa maeneo ambayo yamepata kunyakuliwa na vikosi vya Urusi. Mapigano makali yameendelea kuibuka katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraine kutokana na namna ambavyo vikosi vya Urusi vimeendelea kuwadhibiti wa Ukraine mbalimbali ambao wameendelea kujitoa sadaka katika kushambulia kambi za vikosi vya Urusi ikiwemo vikosi vya Wagner PMC na vikosi vingine chini ya serikali ya Urusi. Vikosi vya Ukraine mara kwa mara vimeendelea kufanya mashambulizi ya kukera na kuharibu miundombinu, lakini pia kushambulia mpaka vituo vya afya na maeneo ya makazi ambayo raia ambao wameunga mkono Urusi na kuwa katika maeneo yale yaliyonyakuliwa na Urusi, basi vikosi vya Ukraine vimeendelea kushambulia kwa maana kamba kauli ya kwamba wote ambao wameingia katika mipaka ya Urusi hata kama ni raia wa Ukraine basi wameshafutiliwa mbali kwamba ni raia wa Ukraine. Kwa maana hiyo wanapoonekana wanahesabiwa kuwa ni wa Russia na huku wanashambuliwa na makombora ya serikali yao kutoka Kiev. Hili ni moja kati ya chukizo ambalo limeendelea kuwakera zaidi wa Ukraine ambao wako nje ya mipaka ya Ukraine kutokana na kukimbia vita dhidi ya mashambulizi ambayo yalikuwa yanaendelea kufanyika kutokana na kwamba serikali zote ambazo zinapambana pale ikiwemo wanajeshi kutoka mataifa mbalimbali ya NATO, lakini pia kwa kushirikiana na wanajeshi wa Kiev, lakini pia kwa upande wa Russia wanajeshi wa Russia, lakini pia kwa kushirikiana na Wagner PMC na vikosi vingine ambavyo vinadaiwa kwamba Urusi imepata wanajeshi kutoka washirika wake pia ambao wanaendelea kupambana vita ikiwemo nchi za Afrika pia, lakini pia Korea Kaskazini, lakini pia India na China na nchi zingine ambazo zinaunga mkono BRICS. Hii imepelekea taifa la Ukraine kuwa taifa la moto zaidi, na ambapo tunasema kwamba vita ya tatu ya dunia haimaanishi kwamba basi nchi hizo zinarushiana makombora kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, bali zinaingia pale nchini Ukraine tayari zinavaa uhalisia wa Ukraine na kuendelea kupigana vita dhidi ya Urusi. Na Urusi tangia imeanza kupambana na vikosi vya NATO kwa kushirikiana na serikali ya Kiev chini ya Bwana Vladimir Zelensky, mpaka hivi sasa inaamini ya kwamba vita ya tatu ya dunia iko pale nchini Ukraine kutokana na kwamba nchi mbalimbali zinaendelea kupeleka silaha za kutisha katika taifa la Ukraine na lengo haswa ni kuizuru Urusi. Naendelea kukuhabarisha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini pia huku nikiendelea kuvuta historia kidogo za nyuma kulingana na matukio muhimu ambayo yanaendelea kutokea katika uwanja wa kivita. Kwa majina yangu naitwa Johnson, na twende sawa, tuendelee kufuatilia vitu mbalimbali ambavyo vimeendelea kujiri katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraine. Leo hii Urusi imepata kupeleka mzigo mwingine wa silaha Huko nchini Ukraine ambako wamepeleka drones za kutosha na silaha mbalimbali kwa vikosi vya Urusi ambavyo viko mstari wa mbele katika kupambana na vikosi vya Ukraine na vikosi vya manyang'ao ambao wametoka NATO, na huku wakiendelea kufanya operesheni chini ya serikali ya Kiev na wao wakivaa sare za wanajeshi wa Ukraina. Wanajeshi wa Urusi mpaka hivi sasa wameendelea kuzima mashambulizi mbalimbali ambayo yanapangwa na serikali ya Kiev, na huku wakiendelea kuwashikilia mamluki ambao wanaendelea kutoa taarifa za kiintelijensia kuhusiana na mipango ya serikali ya Kiev dhidi ya vikosi vya Urusi ambavyo vimeendelea kunyakua maeneo na huku vikiendelea kukabiliana na vikosi vya Ukraine kwa hali na mali, na hii imepelekea mashambulizi makali kuendelea kurindima katika taifa la Ukraine, na huku vikosi vya Kiukraine vikiendelea kudhibitiwa. Mara tu anapokamatwa mwanajeshi hata mmoja wa Kiukraine, basi mwanajeshi huyo anatoa siri, na hii inapelekea mipango ya Kiev kugundulika mara moja, na hii imekuwa ni moja kati ya kitisho na hatari kubwa dhidi ya serikali ya Kiev na NATO kwa ujumla, na ndio maana mbinu zao mara kwa mara zinaendelea kugundulika na huku wanaendelea kupigwa vibaya mno na kupata hasara kubwa zaidi kutokana na namna ambavyo mizinga mbalimbali ambayo imefichwa sehemu ambazo wao waliamini haiwezi kugundulika, lakini kwa kutumia maelekezo ambayo vikosi vya Urusi vinaendelea kuyapata kutoka kwa mateka wa kivita na kwa kutumia drones ambazo zinaenda kuhakiki kama kinachosemekana ni kweli, basi wanagundua ya kwamba silaha hizo zimetegeshwa mahali fulani, na ndipo wanafanya mashambulizi kwa kutumia drones aina ya kamikaze. Kwa mara nyingine ikionekana pana wanajeshi pia wengi wengi, basi inatuma ndege ya kivita na kufanya mashambulizi ya kutisha katika eneo hilo na kuteketeza silaha mbalimbali za NATO, na wanajeshi ambao wakaonekana wamejitharimisha, basi nao pia wanaendelea kutoa siri, na hii inapelekea anguko la serikali ya Kiev kutokana na kwamba siri zao zinakwisha gundulika kabla hawajafanya lolote dhidi ya vikosi vya Urusi. Serikali ya Kiev imejipanga mara kadhaa katika kutaka kushambulia na kukomboa miji mbalimbali ambayo imepata kudhibitiwa na vikosi vya Urusi, lakini matokeo yanaendelea kuwa ni mabaya kutokana na vikosi vya Urusi vinapowakamata wanajeshi wao ambao wametumwa kufanya mashambulizi kadhaa. Basi wanajeshi hao wanapobanwa wanaeleza siri za ndani kabisa za serikali ya Kiev, na hii inapelekea vikosi vya Urusi kupambana vita huku vikiwa vinafahamu adui anakuja kwa namna gani na na mipango gani, na hivyo inakuwa ni ngumu serikali ya Kiev kutoboa ama kufanikisha mipango yao dhidi ya vikosi vya Urusi. Vikosi vya Urusi mara kwa mara vimeendelea kufanya mashambulizi kunako misitu kutokana na namna ambavyo vikosi vya Kiukraine vimeendelea kujikita zaidi katika misitu na huku wakitegesha mizinga na silaha mbalimbali na wakishambulia, lakini mpaka hivi sasa vikosi vya Urusi vimeendelea kukabiliana vema na vikosi vya Ukraine ambavyo vinajificha kunako misitu, na hii ni wazi kwamba vikosi vya Urusi vina nafasi kubwa sana katika vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine, licha ya kwamba mataifa ya magharibi yanaendelea kutuma mamluki na silaha mbalimbali ambazo wanaamini kwamba zinaweza zikaidhibiti Urusi, lakini kinachowakuta basi kinasikitisha kweli kweli, kama ambavyo tunaendelea kushuhudia video mbalimbali ambazo naweka hapa. Naam, kwingineko ni kwamba vikosi vya Wagner PMC vimepewa watu ambao wana uwezo wa kutengeneza drones hizo. Kwa maana hiyo hivi sasa drones zitatengenezwa katika kambi za kijeshi za Wagner PMC, na drones kama ambavyo unapata kuona katika picha hii, basi zinaendelea kutengenezwa vema kabisa na moja kwa moja zinaingia katika kulinda anga na kufanya mashambulizi mbalimbali, kutokana kwamba drones hizi zimeundiwa mifumo maalum ambayo ina uwezo wa kupiga mpaka risasi hivi sasa. Kwa maana hiyo, wakitaka kumpiga kiongozi wa kikosi cha Ukraine ambaye atakuwa anaamrisha vikosi kusonga mbele, basi wanaweza wakatumia drones hizo na kumzuru kiongozi huyo, na huku wanajeshi ambao wanabakia Nao wakikamatwa na vikosi vya Urusi, na hii ni moja kati ya hatua ambayo vikosi vya Urusi hivi sasa vimeipiga na kuendelea kuchukua udhibiti wa maeneo zaidi na zaidi. Na endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali ya kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraine kutokana na mashambulizi mbalimbali ambayo yameendelea kujiri siku hadi siku, nasi tunaendelea kukuandalia update mbalimbali kuhakikisha kwamba hupitwi na lolote ambalo linatokea huko nchini Ukraine. Thank you. Please like, comment and subscribe. Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na ukaandika JKG, kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.